Hamjamboni watoto wa Mungu. Hamjamboni watoto wa Mungu. Hata nami pia ni jambo nashukuru Mungu kwa sababu ya kunijalishia kuwemo katika ibada hii ya leo, na kama vile mke wangu ametangulia, na hata hivyo pia chairman wetu, ya kwamba hili ndilo juma la kwanza la mwezi wa Juni. Bwana ametembea nasi kweli kweli. Ninaona ya kwamba tulianza Januari, sasa tumefika nusu ya mwezi ama ni nusu ya mwaka, si ndio hiyo? But yule Mungu ambaye ametembea nasi, kuna mambo mengi sana ambayo ametufanyia, na ina maana hii ahadi ambazo Mungu ametuahidi, Bwana atatumilikisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa wageni wote waliotutembelea, jamani wenyeji, tuinue mikono tuseme wageni wetu msikie huru na karibuni. Semeni tu hayo maneno, wageni wetu, na tunasema karibuni. Okay, nimetishwa na Mungu hasa kwa mambo mengi ambayo tumepitia kwa muda wa majuma mawili, but hakuna jambo nzuri kama kutembea na Mungu. Maana yake wale wanaotembea na Mungu kamwe Mungu hajawahi kuwahaibisha. Asante kwa yale yalitendeka kwa familia ya Peter Jao. Bwana alipigana hiyo vita, utukufu mrudie Mungu. Asante pia kwa yale ambayo yaliyotendeka kwa mtumishi wa Mungu Deacon, na pia Mungu akaja akaonekana. Tuna kila sababu ya kusema asante. Na hata hivyo pia kuna hili lingine ambalo ni la msichana wetu Teresia Njoki, pia ni mume wa Vincent, huyu ndugu wetu wa kutoka UG, naye pia akafiwa na baba yake na kwao ni huko upande wa Thika, lakini pia shughuli hizo zikarudi nyuma. Napoangalia ninasema acheni Mungu aitwe Mungu. Na ninapokumbuka pia hata harusi ambayo iliyotendeka siku ya Jumapili ilinitisha, because by the way hiyo siku ndio pia kulikuwa na mchango ambao tulikuwa tumeamua kuinua mtumishi wa Mungu Deacon Muturi, na wapendwa, Mungu alionekana. Vile tulichanga hapa tukachanga 13,000, mlitisha moyo wangu, naomba Mungu awatishe. Na vile tulivyoteremka huko tukiwa watu ambao hawakuwa watu wengi, nilishangaa. Na hii ndio ile unasikia hata pia Deacon akisema alilia, na ukweli alilia. Ile siku ingine ni wakati tumekuwa kupumzisha huyo mtoto. Maana yake timu yangu ndogo kubwa ambayo ilitembea huko, tulisema hata kabla sijataja niko na nini, leteni pesa ya kusindikisha. Amini usiamini, wale wapendwa waliweza kuraise 1 2 3 5,000 na ikapanda juu. Si huyo ni Mungu jamani? Ongeza 5,000 na imefuja juu, kuongeza kwa 13,000, hiyo ni ngapi? 18,000. Si Mungu wetu alitukuka. Nasema ni nyinyi mliomba na mzee huyu, na bila shaka Mungu akayafanya yale aliyoyafanya. Vile tulivyoachana ni ya kwamba hasa kwa familia hizi mbili, kando na familia ya Muturi, hawa tulimalizana na wao, tuko na familia ya Peter Jao na tuko na familia pia ya msichana wetu ambayo ni Teresia Njoki. Bwana atatupea siku tulete faraja mahali hapa. Hebu ambia mwenzako tu hivyo, Bwana atatupea nafasi tulete faraja mahali hapa. Nisaidie tu, Bwana atatusaidia tulete faraja wapi? Mahali hapa. Namba 2, hatulazimishangi faraja, lakini tunaomba Mungu. Si tuko pamoja? Na tunapoomba Mungu, mimi ningelipenda hata muwage mnatoa 100,000, lakini chochote kinacholetwa Hicho ndicho tunapokea. Ombi langu ndilo hili, pasitawahi kuwa na nunguniko ya kwamba ninaona nani alifanyiwa, nani hii si pastor, hii si wazee wangu ya kanisa, hii si viongozi, lakini sisi tunapomuomba Mungu huwa tunangojea kutoka kwake. Na ninasema hivyo nikimaanisha nini? Tunapotangaza siku ya faraja, wewe kuja na faraja hizo. Kwa sababu gani? Tupa mbegu zako usoni penye maji mengi. Na sijui nimejidanganya, si ndivyo inavyosema? Hiyo ni kitabu cha Mhubiri mlango wa namba 11. Inasema tupa mbegu zako, si mtupe. Tupa mbegu zako. Ama namna gani, Pastor Francis? Hebu soma, nikukamilisha, ninakamilisha. Ama umefungua Pastor J. Inasema tupa mbegu zako. Nyinyi nanyi ni wapole kama Pastor J nimepata. Si unalisoma haraka sana ili Mhubiri 11 mstari wa namba 1 ili inasema namna gani?
Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Tupa chakula chako usoni pa maji mengi.
Hiyo inasema chakula, lakini ni sawa sawa, maana
utakiona baada ya siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Tupa na utafanya nini? Utakiona baada ya siku nyingi. Nilikuwa ninamaanisha hivi vile tunavyofanya. Angalia tu mwenzako, ni kutupa tunatupaga. Mwambie tu. Nisaidie tufikisha huo ujumbe, sitaurudia tena. Mwambie ni kutupa tunatupa, na tunatupa usoni penye maji mengi. Na ahadi imekuwa namna gani? Maana utakiona baada ya siku nyingi. Shida iko hapo. Si ni mzuri kusema tunapotupa ya pasta, wewe hukutupa. Tunapotupa ya dada wetu Mama Kibeti, wewe hukutupa. Tunapotupa ya yule ndugu na dada yako huku, wewe haukutupa. Na saa ile inafika, wewe unataka kuona chakula. Wewe unakumbuka ya nani ilikuwa 30,000, ya nani ilikuwa wewe. Nakuambia hivi, hebu muangalie tena umwambie ni wewe mwenyewe unatupaka, wala si kutupiwa. Si unanisaidia jamani? Ni wewe mwenyewe unatupaka, wala si kutupiwa. Hivyo siri ambazo zitakuja inakuwa ni wakati wa kuvuna. Maana ukae miaka 20, ukae miaka 30, hata yangu ikifika 120 si nitakufa. Kama sikutupa, usifikirie hata watu watakuja kusema Ruwere Ruwere. Hata wakikuja watakuja wale wanatoshana na ile nilitupa. Hivyo mtu akiwa hai, mwambie hapo ndipo anatengeneza mambo yake. Na munisaidie jamani, si mnajua hii ndio malalamiko. Mtu akiwa hai ndiye anafanyaga nini? Anatengenezaga mambo yake. Mwangalie tu mzuri, mwambie Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa wala hutapona. Na mwisho mwambie hata wewe tengeneza yako. Sio matangazo imefika mwisho. Unajua nimekutanika na manunguniko ingine ya nani walitoa mingi, lakini yangu hawakutoa mingi. Wewe ni ile ulitupa, na kama ni ile ulitupa una haki ya kudai. Mimi kama nimetupa nyingi, nina Mungu, ikifika wa yangu Mungu ninataka mpaka hata mfuko inaonekana inainama, kwa sababu ni haki yangu nivu. Sio matangazo imeisha. Otherwise, kwa sababu muda umesonga. Asante kijana wangu Ben, umenikumbusha kitu. Hata Jumapili niliambia mami, Hata nilipigia yeye lakini hakureceive simu yangu. Kumbe ni mimi nilisahau. Hata mimi nimetumbia tu hapa, sababu tulisema nyuki kwa mzinga waendelee, na kumbe naye alisema ya kwamba washa ni relax, na mimi ninasumbua babe, where are you? Baba, asante kwa kunilindia msichana Je, naomba muendelee hivyo katika jina la Yesu Kristo. Sasa kubali tuingie kwa ujumbe ambao Bwana amenipea, na imekuwa ni jambo ambalo si la kawaida. Maana yake huu ujumbe Bwana amenipea kwa muda wa majuma kama mawili, na ujumbe huu pia ndio ujumbe niliouhubiri katika ibada yetu ya namba 1. Nikasema, Mwana, si unipe neno lingine, ikawa hayo hayo yanene katika ibada ya pili. So ninataka niseme ujumbe huu ni wako, kaa tayari kupokea.
Amen.
Na kichwa cha ujumbe inasema be ready to be used. Be ready to be used. Natumaini umeandika hivyo ya kwamba uwe tayari kutumiwa. Mambo ni mengi, hata yale ambayo tumeambiwa na mama hapa, na nina matumaini wewe mwenyewe Bwana anataka akutumie, ili kama kuna sehemu inahitajika kutengenezwa, kurekebishwa, wewe mwenyewe, wewe ndio utakayetengeneza. So nataka tuangalie hiyo maneno katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa namba 13 mistari 6. Hapo ndipo nataka tuangalie neno hilo ya kwamba kuwa tayari kutumika, be ready to be used. Asante sana. Kitabu ni Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa namba 13. Tunasoma tu mistari 6 katika mlango huo, na Biblia inaongea kuhusu mtu kwa jina aliitwa Jeroboam. Sema Jeroboam. Huyu Jeroboam alikuwa ni mfalme, na wakati mwingi Mungu anaposema iwe inakuwa. Hata vile uko, by the way, ni vile Mungu amesema uwe. Ile kitu ingine ni yale maandiko ya kitabu cha Methali mlango wa namba 18 ile mstari wa namba 21, penye Biblia inasema chini ya ndimi zetu kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka. Ina maana ungelipenda kuwa aje vile unavyotaka uwe, Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Israeli tangia wakati wa Sauli, kabla ya Sauli, kuna wale waliokuwa wanawasimamia, walikuwa wanaitwa judges ama waamuzi, na wao ndio walitaka wawe na mfalme kama mataifa mengine. And the Bible says, wakati walipokuwa na maamuzi hayo, huko ndiko Sauli ametembea, na vile ametembea ako kwa shughuli zake, na vile ako kwa shughuli zake, imefika wakati wa Israeli kujibiwa. Na vile ilivyofika wakati wa Israeli kujibiwa, Biblia inasema Saul kufika tu kwa yule mwamuzi wa mwisho, jina lake aliitwa Samueli, akamwagiwa mafuta akawa mfalme wa Israeli. Mfalme wa pili Na kutoka hapo ndipo tulipata wafalme wawili ambaye mmoja ndiye huyu anaitwa Jeroboamu na yule mwingine anaitwa Suleimani. Are you getting me? Biblia inasema hivi, wakati Daudi alipozeeka, kama vile hata nasi tunazeeka, ikawa mawazo yake alipenda kupeana uongozi kwa huyu mzee kwa jina ama mtoto kwa jina Jeroboamu. Na alipofanya uamuzi huo, Biblia ilinasema hivi, Israeli wakampenda sana huyu Jeroboamu. But because Daudi hakuwa amekufa, kuna ahadi alikuwa ameipeana kwa huyu mwanamke, jina lake ni Bathsheba, na akasema you are first, yule ambaye amefika kiwango ambacho amefika, nitakapolala yeye ndiye atakuwa mfalme. So wakati Daudi anaelekea pale makaburini, yale ambayo aliyoyasema ndiyo ilileta vita, na kukawa kuna mgawanyiko mara mbili. Kukawa kuna Jeroboamu watu wanampenda, na kuna Suleimani watu wanampenda. Biblia inasema hivi ya kwamba ikawa sasa ni lazima taifa la Israeli ligawanyike mara mbili, wengine wafuate Yeroboamu, wengine wafuate Suleimani. Wale waliofuata Jeroboamu wakaitwa Israeli, wale waliofuata Suleimani wakaitwa Yuda. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Lakini sasa hapo ndipo tupo. Huyu Jeroboamu na Israeli akawapotosha, na vile alivyowapotosha kuliko kuabudu Mungu, wakawa wanaabudu miungu. Bwana Mungu akakasirika akiwa juu mbinguni. Ambia mwenzako, Bwana Mungu huwa anakasirika wakati tunapoachana na yule Mungu wa kweli, tunafuata miungu ingine. Praise the Lord. Biblia inasema aje? Vile alivyofanya Jeroboamu akakosesha Israeli, Mungu hakufurahia akiwa juu mbinguni. Tunapofanya dhambi, tunapofanya makosa, kamwe Mungu wetu afurahiangi. Bwana anataka tukae katika njia za utakatifu, na hii ndiyo sababu ile neno la Mungu katika kitabu ya Waibrania mlango wa namba 12 mstari wa namba 14 na 15, neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii, na nikiwa na wahubiri wananisaidia kwa hiyo maneno, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ule, na utikisa wabogo mwambie, na utakatifu ule mtu hatamuona Bwana asipokuwa nao. Hapa tunaimba, tunarukaruka, tukiambiwa tushangilie tunashangilia, lakini jamani, kuna kitu Mungu anaangalia. Hata tunatoa na tunafanya mambo mengine yote, na lengo letu ni Bwana atusaidie tufike juu mbinguni. But pamoja na hayo, Biblia inasema hivi, kuna utakatifu ambao mtu hatamuona Mungu asipokuwa nao. Jamani, wana Masaba, pasta anakuombea, jaribu kwa bidii. Namba moja ni kuwa na amani ya dunia hii, na ni watu ambao ni marafiki wako wa mbali na wa karibu. Ile ingine, Bwana anataka utakatifu.
Na waombea utakatifu wana Masaba, ili Bwana wajarishi pate kumwona Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Praise the Lord. So the Bible says, sasa huyu ni Yeroboamu na Israeli. Ile sehemu ilikuwa na kanisa pale Bethel, kama vile tuko na kanisa la Masaba. Huyu Yeroboamu alitoa uungu wote, akatoa yani maabudu ya haki yote akayaondoa, akawa hamwabudu Mungu pamoja na Israeli. Wakawa kuna Mungu waliyekuwa wanaabudu, lakini Mungu hakufurahia. Na kwa sababu ya kutokufurahia kwa Mungu, Mungu akatafuta mtu. Na hapo ndipo tunasema kuwa tayari kutumika, be ready to be used. Nataka tuangalie maneno hayo na usimame na miguu yako ili ujisomee maandiko hayo. Sasa Mungu anatafuta mtu, na hata wa leo katika kanisa Mungu anatafuta mtu, na kwa sababu anatafuta Mungu, tutakapokuwa tunamalizia ni wewe kusema, Bwana niko hapa, Bwana unitumie. Mlango wa namba 13 wa kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mstari wa namba 1 mpaka mstari wa namba 6, na tutasimama tutasoma mpaka kumalizia. Jitie nguvu, soma maneno hayo, kuna ujumbe wako mahala hapo. Neno la Mungu linasema namna gani?
Tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afakize uvumba.
Basi
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawafukiza makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Akatoa
Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Verses 4. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukafanya nini? Ukakatika, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Mstari wa namba 5.
Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu.
Naomba urudie mstari huo. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Simamia hapo kwanza. Nataka ujue hivi, already Mungu ametafuta, na yule ambao ametafutwa, mstari wa namba 1 ni mtu wa Mungu kutoka Yuda. Tikisa tu mwenzako, kubali kujipatia jina, uitwe namna gani? Mtu wa Mungu kutoka Masaba. 1 2 3. Kubali ujipatie jina, uitwe mtu wa Mungu kutoka Masaba.
Man of God.
Ametembea na ujasiri, na vile ametembea na ujasiri haogopi, kwa Hajiongozi, kwa sababu hajineni, kwa sababu hajisemi, lakini anayeongea yale yanayotoka kwa Mungu. Na jamani, neno la Mungu linasema hivi, hata vile alivyoangalia na akaona madhabahu imekuwa, alilia kwa sauti kwa sababu ya madhabahu. Naomba umwambie mwenzako, shikilia madhabahu yetu ya Masaba, iombeage kila wakati, neema ya Mungu ibaki mara hapo. Mwambie iwapo kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na lengo ya kuiharibu, Bwana atadilu na yeye. Haijalishi kiwango, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni ketia, haijalishi ni yule wa Vision Gate, haijalishi ya kwamba ni mwere presa, sijui mwere presa ama whatever, haijalishi, lakini yeyote atakayesema na kucheza cheza, Bwana atadili pamoja na yeye. Jamani, wewe mtu wa Yuda, hata isemi ni mama, haisemi ni baba, haisemi ni msae, haisemi ni mvulana, lakini ni mtu wa Mungu. Kutoka wapi? Yuda. Mwambie mwenzako ujumbe huu ni wako, na Bwana ataonekana, na yale unayoyasema Bwana atayafuatilia. Atukuzwe Bwana Yesu. Jitie nguvu jamani, mwambie mwenzako jitie nguvu. Hata kama unaonekana mnyonge mnyonge, wewe si mnyonge mnyonge. Kuna nguvu zingine ziko ndani. Ambia kuna nguvu zingine ziko ndani. Nataka shika hiyo, ukimwangalia mwambie hizo nguvu zikianza kufanya kazi, kuna watu watalia, kuna watu wataomboleza, kwa sababu ni nguvu kutoka ndani na zinaweka kwa ndani na Mungu mwenyewe. Na kutangazia wekwa hizo nguvu. Yeroboamu aliona mtu mchezo mchezo, kama vile ninavyojua watu wanakuonaga mchezo mchezo, watu wanaonaga Pastor Joe mchezo mchezo, watu wanaonaga madhabahu ya Masaba mchezo mchezo, lakini ikianza kufanya kazi, mwambie wewe utaona. Haleluya, haleluya. Nasema yeye atafanya nini? Ataona. Wakati mtu wa Yuda alipoanza kuongea, huyu mwanaume akiwa katika mambo yake, akifikiria yeye ndiye kusema, jamani, alifundishwa yeye sio wa kusema. Sisi yetu inatoka mbinguni, na inapoanza kutawala mambo inakuwa sawasawa. Nasema hivi karibuni mambo yote itakuwa nyumbani, kutakuwa sawa. Kwa mwili wako kutakuwa, na kwa ndoa yako kutakuwa, kwa biashara sawa sawa. Mstari wa namba 4, neno la Mungu limesema hivi, mtu wa kutoka Yuda ametangaza, na vile ambavyo ametangaza, kuna kitu inanitia moyo, na lenye linalonitia moyo, hasemi maneno yake, lakini anapiga kelele kwa sababu ya madhabahu. Na yule ambaye aliitwa Yeroboamu akafikiria ni mtu wa kawaida.
Ya kwamba Jeroboamu aliponyosha mkono, hii tabia ya kunyosheana mtu wa Mungu mkono ninaing'oa katika jina la Yesu, ninaiondoa karibu na wewe, na wale wanatupatupa wataona, si tunawatangazia, wataona. Iwapo huyo mtu ni mwana Masaba, iwapo huyo mtu ni wa Pastor Joe, nasema hawa watu wataona. We wape tu muda, lakini wajue namna gani wataona. Na ukikasirika sana, mwambie kinaga upanga, unacheza na mimi, utaona. Hata leo tunamwambia shaitani asicheze na sisi. Kwa sababu gani? Ataona. Biblia inasema aliponyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, mkamateni. Sasa nisaidie kutoka mstari ba yake si yake. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika. Tunatangazia mikono ya maadui wetu, tunatangazia mikono ya watesi wetu katika madhabahu haya inakatika. Haleluya, haleluya! Nasema tunatangazia mikono ya maadui wetu, mikono ya watesi wetu wenye wananyoshea mshirika wa Pastor Joe mkono katika madhabahu haya. Natangaza ya kwamba hiyo mkono itafanya nini? Itakatika. Wale wananyosha mikono juu ya biashara yako, mikono hiyo ninaikatakata. Wale wananyosha mikono juu ya ndoa yako, mikono hiyo ninaikatakata. Wale wananyosha mikono juu ya watoto wako, mikono hiyo ninaikatakata.
Kata.
Wale wananyosha mikono juu ya huduma hiyo, mikono hiyo.
Nakata.
Jamani, napomalizia, neno la Mungu linasema katika mstari wa namba 5, madhabahu, si unasoma nami? Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno.
Ya madhabahu na ishara la Bwana.
Nataka muone huyu mwanaume ambaye ni mfalme. Jamani, hana mkono, lakini yale Bwana aliyoyasema ni lazima akamilishe. Umenikamata jamani. Hivyo Yeroboamu aliona madhabahu ikifanya nini? Ikipasuka. Maadui wetu wataona mipango yao ikisoroteka, ikiharibika, ikiteketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo neno la Mungu linasema, majivu yanamwagika. Yale alikuwa kinyume, Bwana anatengeneza. Nasema maadui kinyume na wewe, Bwana atengeneze, Bwana alainishe, Bwana anyoroshe.
Amen.
Lakini haya yote yalipomalizika, jamani, maadui wetu wapende wasipende, ni lazima watu recognize, ni lazima watutambue.
Ni lazima watufahamu, ni lazima wajue ni nani ako ndani mwetu.
Amen.
Mstari wa namba 6 wa kumalizia, neno la Mungu limesema namna gani? Mfalme.
Mfalme akajibu akamwambia.
Bwana asifiwe sana. Pasipo neno lako kuna mambo itaharibikia watu. Pasipo maneno ya kinywa chako kuna watu watashangaa, kuna watu watalia, kuna watu wataomboleza.
Mhm. Ai. Amen. Mm.
Yeroboamu, mkono uko chini, yale yote Mungu aliyoyasema yametendeka. Tunatangazia ufalme wa Shaitani, yule ambao anaitagwa Kahuria Mbili, yule anaitagwa Shaitani Ibilisi na majina yale mengine yote,
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
atashangaa. By the way, tuko nusu ya mwaka tunaingia na kuna nusu ingine imebakia.
Mhm. Oh yes.
Adui atashangaa, watesi wetu watashangaa, wale wametusukuma watashangaa.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Pasipo neno ya kinywa chako watabaki kuumia.
Amen. Teseka.
So Biblia inasema namna gani? Ya kwamba Yeroboamu akasihi. By the way, ni kusihi huyu mtu wa Mungu, ngojea kesho yako.
Mhm. Mhm.
Wale vichwa ngumu, wale kauka, wale wanakaaga kaa ngumu.
Mm. Mm.
Si unajua kuna watu wanakaaga kaa ngumu, hata ukikula meno itaweza kutoka, lakini ninasema watashangaa katika jina la Yesu, kwa sababu pasipo neno lako watabaki kwa kuteseka, na hawa ndio watajileta wakisema niombee. Praise the Lord. Naachilia mamlaka hayo, naachilia nguvu hizo juu ya magonjwa, juu ya shida za kijamii, juu ya mateso ya familia, naachilia nguvu hizo.
Amen. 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 Amen.
Bwana akujalishie, Bwana akutendee katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yeroboamu anasema niombee mkono wangu urudi. Ninajua haukuheshimiwa, lakini kuanzia sasa Bwana anakuheshimisha.
Mm. Amen.
Najua hawakukutambua, lakini kuanzia sasa naomba Bwana awatambue.
Mhm. Amen.
Jamani, katika mji wa Kitale, Mungu angalie hiyo kazi yako. Jamani, ninasema katika Kenya, Mungu angalie hiyo familia yako. Jamani, ninasema kwa mtaa wenu, Mungu awamulike. Bwana wape mabadiliko katika jina la Yesu. Wakati mtu wa Mungu kutoka Yuda alipoomba, Bwana akafanya. Inamalizia kwa kusema namna gani? Yule mtu wa Mungu,
Akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
maneno ya kinywa chako Bwana ayatumie.
Oh yes. Amen.
Mikono yako chenye utawekelea, natangaza Bwana akipanue.
Amen.
Watoto wako Bwana awapanue.
Amen.
Vitukuu wako na wajukuu wako Bwana awapanue. Pokea mabadiliko katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu wa Mungu alisema hivi, maana katika nyumba ya Daudi mtoto atafanya nini? Atazaliwa. Na yeye mahala ambako huyu mtu wa Mungu Yuda, I mean wa kutoka Yuda, hakuwa amekamilisha yule mtoto, Wa kutoka nyumba ya Daudi, yeye mwenyewe atakamilisha. Na kutangazia hivi ukikaa chini, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, huyu ndiye mwana wa kutoka kwa nyumba ya Daudi, na tunaweza mambo yote kupitia yeye.
Amen. Anaye.
Linalo kushinda yeye ataweza. Kaa chini, inamisha uso wako, mwambie Bwana ni asante. Thank you my God. Thank you.